Mwenyezi Mungu anafanya ishara kubwa duniani, anaondoa minyororo inawafunga watu wake, avunja nyavu za shetani na wakosa. Bwana apewe sifa. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunazungumzia kuhusu ndugu zetu manabii. Kama wewe ni nabii, kama wewe umepewa huduma ya unabii na Mwenyezi Mungu, basi unisikilize vizuri, utulie. Kama unanifata katika simu yako, kama unanifuatilia katika TV nyumbani kwako, basi utege sikio kwa ajili ya neno la Bwana. Maadamu neno hili linaweza likakusaidia wakati ambapo utaliweka katika practice. Basi tunakwenda na neno letu, na ninaamini kwamba nitaanza kuzungumza na manabii. Kila nabii, wewe unayenitazama, ikiwa wewe ni nabii, ujue kilichosababisha wewe ukateuliwa kuwa nabii. Ulizaliwa nabii ni kwa sababu watu wa nchi yako wameanguka. Narudi tena, kama wewe umejikuta kwamba Mungu amekuteua wewe ni nabii ama una karama ya unabii, ujue kwamba Mungu amekupa hiyo kwa sababu ameona watu wake wamepotea. Mungu ateui nabii pasipokuwa maanguko. Mungu anaona watu wake wamepotea kwanza, kisha anaanza kutafuta, anateua watu ili awatafute watu wake. Sasa wewe kuwa nabii sio bahati mbaya. Wewe kuwa nabii si kwa sababu Mungu amekupendelea zaidi ya wengine, hapana. Wewe ni nabii kwa sababu tu taifa lako limeanguka. Kuna sehemu taifa la Mungu, kuna sehemu taifa lako, ewe nabii unayenisikiliza, kuna sehemu taifa lako limeachana na Mungu. Ndo kwa maana Mungu akakuteua wewe kuwa nabii kwa ajili ya taifa lako na mataifa ulimwenguni mzima. Nisikilizeni, msikilize neno la Bwana ambalo tutakwenda kulisoma katika maandiko na tutakwenda kufundishana, aswa wale ambao wamepewa huduma na karama ya unabii. Bwana apewe sifa. Ni kusema kwamba kama wewe ni nabii, uko nabii wa taifa lako. Ninarudi tena, kama wewe ni nabii, ujue kwamba wewe ni nabii wa taifa lako. Mtu anaweza akauliza, kwa nini wa taifa langu? Je, mataifa mengine hayana maana mbele za Mungu? Jibu ndiyo, yana maana. Unajua, Mungu akikuteua wewe kuwa nabii, anakuteua kuwa nabii wa taifa lako, kisha utapeleka ujumbe wake, utatumikia ama kupeleka injili yake kwa mataifa mengine. Lakini kila kitu kina chimbuko lake. Hata maua unayoyapanda, hata vyakula tunavyovipanda waga vina mizizi huko chini ya ardhi. Kwa hiyo nabii anaweza akatumwa akahubiri katika nchi zote, katika ulimwengu wote, sehemu nyingine, lakini mizizi yake ni kwa sababu ya nchi yake pia, ni kwa sababu ya watu wake pia. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo manabii ambao mnanisikia, kama Mungu amewateua kuwa manabii, ninaamini kwamba Mungu amewaweka kwa ajili ya taifa lenu ambalo limepotea. Taifa limepotea, na ndio kwa maana wewe umezaliwa nabii ili urudishe taifa lako mikononi mwa Yesu Kristo. Amena. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma katika maandiko utagundua kwamba manabii wote kuanzia Torati hata Injili, manabii wote ambao unawajua wewe, Mungu alikuwa wanatumia ili kukemea makosa ya nchi. Mungu alikuwa anatumia manabii ili kurudisha watu wa taifa lake wamurudilie Mwenyezi Mungu, wamurudilie Mwenyezi Mungu. Nabii hawezi akakubaliana na maanguko ya taifa lake. Nabii hawezi akakubali kama taifa lake limeachana na Mungu. Nabii huwa hajichangi nao, hapana. Nabii huwa hajichangi katika mabaya ambayo watu wa taifa lake wanayafanya dhidi ya Mwenyezi Mungu. Lakini nabii huwaga mara nyingi sana anatumwa na Mungu kwa watu wa taifa lake ili kuwarudisha mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Japokuwa hatajiunga nao, lakini kuna wakati Mungu anakuwa anamtuma nabii ili kuwarudisha watu mikononi mwa Kristo Yesu. Na kuna wakati ambapo nabii anaweza akajiunga na taifa lake, japokuwa taifa lake limekufa, japokuwa taifa lake limeachana na Mungu, lakini huyo nabii akajiunga nao kwa sauti ya Mungu ili kuwarudisha. Mungu akamweka katikati ya taifa lake. Yule nabii akawa anakwenda na wale watu hekaluni ili kutoa unabii wa Mungu, ili kutoa maonyo ya Mungu, watu wa taifa warudi. Bwana apewe sifa. Tukisoma katika kitabu cha Yeremia, ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura yake ya 20 ama ya 19, utakuta Yeremia alikuwa anaishi wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wameisha muacha Mungu, wanaabudu miungu. Wana wa Israeli wamekataa kumrudi Mungu, wakaweka madhabahu ya mashetani, yani kumaanisha kwamba waliweka madhabahu ya Baali, wakaanza kutoa kafara za damu. Ina maana walikuwa wanawaua watoto wao. Baada ya kuwaua wale watoto wanawadumbukiza katika moto. Kulikuwa madhabahu, ile madhabahu ambayo ilikuwa inawekwa pale ya miungu, ambao wana wa Israeli walikuwa wanachukua watoto wao wanamtolea ule mungu sadaka ya watoto wao, walikuwa wanadumbukiza wale watoto katika moto. Kwa hiyo Mungu kipindi kile alimteua nabii Yeremia ili kukemea ule ubaya ambao wana wa Israeli walikuwa wanaufanya dhidi ya Mwenyezi Mungu. Sasa Yeremia alikuwa sehemu nyingine, ilikuwa ni nchi moja, lakini Yeremia alikuwa hajiungi nayo katika hizo ibada zao. Lakini Yeremia alikuwa anafanya nini? Alikuwa anatumwa na Mungu katika hizo hekalu zao ambazo katika hizo hekalu wanazotoa hizo sadaka. Mungu alikuwa anamtuma Yeremia kwenda kutoa unabii, kwenda kutoa unabii, kwenda kuwaonya, kwenda kuwaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ukisoma kitabu cha Yeremia 19, tutaanza hapa 19, neno la Mungu linasema, Bwana akasema hivi, enenda ukanunue gudulia la mfinyanzi, ukachukue pamoja nawe baadhi ya wazee wa watu na baadhi ya wazee wa makuhani, ukatoke uende mpaka bonde la mwana wa Hinomu lililo karibu na mahali pa kuingilia pa lango la vigae, ukahubiri huko maneno yote nitakayokuambia. Bwana apewe sifa. Mungu anamwambia Yeremia, Mungu anamwambia Yeremia kwamba nenda ukachukue chombo cha mfinyanzi. Gudulia ni kama zile chungu za kibembe, ama tunaweza tukasema alolo katika mkibembe.
Sponsored. Skipping 47. You are ad breaks for this long video.
Ukachukue hizo gudulia. Sasa hizo gudulia hizo uchukue ununue.
Sponsored. Skipping 41.
Mungu anamtuma Yeremia anunue gudulia hii, anunue gudulia moja. Sasa hiyo gudulia Yeremia atakapoinunua,
Sponsored. Skipping 35. Next.
Button. Skip in 30.
Join us for this
Sponsor.
Sasa hiyo gudulia
No time for that special someone. During this class.
Skip. Loading.
Yeremia atakapoinunua, Mungu alimwambia Yeremia aende kwa mfinyanzi, aende anunue gudulia ili kwamba hilo lichungu ama hilo ligudulia atakalo linunua likatimize unabii ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anauandaa Yeremia kuutimiza kwa kuutabiri kwa taifa lake la Israeli ambalo lilikuwa limepotoka na kuachana na Mwenyezi Mungu, kuabudu miungu na kutoa kafara za watoto kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yeremia alipokwenda kununua hilo gudulia, Yeremia akaenda kulipeleka madhabahuni, ambapo si madhabahu ya Mungu, lakini ilikuwa ni sehemu ambapo wana wa Israeli walikuwa wanatolea kafara, walikuwa wanaabudu Mungu Baali. Sasa Mungu akamtuma Yeremia pale pale. Sasa Mungu alivyomtuma pale pale, Mungu akamwambia toa unabii, toa unabii Yeremia, utoe unabii kwamba uchukue ili gudulia hili, kwa sababu ni kichungu kama cha kibembe, ukivunje mbele yao, wale wazee wataona na wale makuhani wataona. Ukishalivunja lile gudulia, kisha utoe unabii, uambie kwamba hivi ndivyo Mungu atakavyowavunja taifa la Israeli ambao wamemuasi, wameniasi mimi Mungu, kama vile gisi nabii wangu Yeremia alivyolivunja lile gudulia mbele ya madhabahu, ndivyo na mimi Mungu nitakavyowavunja ninyi makuhani, ninyi taifa la Israeli, ninyi taifa ambalo munaniasi mimi Mungu na kuanza kuabudu miungu na kuanza kutoa kafara na kuwaua watoto wenu, kuwatoa sadaka kwa Mungu Baali. Bwana apewe sifa. Kisa hichi cha Yeremia kinatufundisha kwamba nabii, hata kama taifa lako limemwasi Mungu, hata kama taifa lako limeachana na Mungu, lakini uwaga siku zote Mungu anauaga na mpeleka nabii kuonya taifa lake. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia wale wote wa Ezekieli, manabii Ezekieli, Isaya, wote walikuwa ni manabii wakubwa ambao Mungu aliwatumia. Hata ukiangalia Eliya, nabii mkubwa sana, alikuwa anajitenga na Israeli, alikuwa anajitenga na Yuda, alijitenga nao, alikuwa anaishi huko mapangoni ama porini huko ama jangwani huko. Lakini pia ijapokuwa alikuwa anajitenga nao, lakini Mungu alikuwa anamrudisha. Anaishi kule mwenyewe, lakini Mungu anamleta, analeta ujumbe, anaupeleka kwa mfalme Ahabu, analeta ujumbe, anapeleka kwa wana wa Israeli. Ninataka kusema na ninyi manabii ambao sisi taifa la Wabembe tulipata neema ya manabii. Ninaamini kwamba taifa letu limeachana na Mungu. Ninaamini kwamba taifa letu tumeachana na mapenzi ya Mungu. Tunageukia uchawi sana. Lakini Mungu katika taifa letu hakukosa kujibakiza masalia, hakukosa kuteua manabii ili kwamba kulionya taifa letu la Wakongomani Wabembe. Leo ninazungumza kwa upande wa nabii, sizungumzii kuhusu injilisi, walimu, wahubiri, wachungaji. Nazungumzia kwa wale watu ambao wana unabii, wana karama na huduma za unabii. Msichoke watu wa taifa lenu manabii, maana wale watu wa taifa lenu wanamuasi Mungu, hawawaasi ninyi. Kama ni kuchoka, basi Mungu angewachoka. Kama ni kukwazika, basi Mungu angeendelea kukwazika nao. Kama ni kuwaunguza, basi Mungu angewachoma. Wakati taifa lako nabii linaachana na mapenzi ya Mungu, ujue kwamba taifa limemwasi Mungu. Na kama taifa limemwasi Mungu, ndo kwa sababu wewe ukazaliwa nabii.
Ndio kwa sababu wewe ukazaliwa sauti ya Mungu ili kulirudisha taifa kwa Kristo Yesu. Bwana tusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Ukiona machafuko, ukiona uchawi, ukiona mabaya wanaoifanya taifa lako, ninasema zaidi sana taifa letu la Wabembe. Ukiona mabaya wewe nabii ambayo taifa lako la Wabembe wanalifanya, unaweza ukazimia moyo na ukajitenga nao, kwa sababu maandiko yanasema tujitenge na watu wabaya. Lakini hata manabii wote wa zamani, ijapokuwa walikuwa wanajitenga na watu wabaya, au manabii tena wa zamani, Mungu alikuwa anawarudisha kwa hao watu wabaya ili wawaonye. Sasa taifa letu linakosa watu wa kuwaonya. Taifa limepotea, taifa limeanguka, taifa linaegemea uchawi. Wa kukemea hao manabii, wa kukemea huo uchawi, wa kukemea hilo taifa ni akina nani? Tena ni wale manabii ambao Mungu aliwateua katika hilo taifa. Sasa kama manabii wote wakikataa taifa lao, wanani wataponya taifa? Bwana tusaidie sana. Ha? Ukiangalia huko nyuma, Mungu alikuwa anatumia manabii. Wakina Danieli walikuwa kipindi taifa la Israeli wanaabudu miungu. Ha? Isaya kipindi hicho hicho. Yeremia ndo aliishi nyakati ambazo zilikuwa ni za hatari, lakini Mungu alikuwa anakusanya manabii wake, anawatuma. Mungu hakuchoka. Ndio kwa maana ukiangalia katika kitabu cha Paulo, ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20, tusome kwanza Matendo ya Mitume 20. Matendo ya Mitume sura yake ya 20 mstari wake wa 23. Neno la Mungu linasema, anasema kwamba isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia kusema ya kwamba vifungo na ziki vyaningoja, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani, kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu kuishuhudia. Paulo anasema kwamba hapa Paulo alikuwa anaazimu kwenda Yerusalemu. Paulo alikuwa ni mtume, lakini tena Paulo alikuwa na karama zote. Tena Paulo alikuwa ni nabii. Bwana asifiwe. Wakati Paulo anapata wokovu, Paulo alienda katika nchi zingine. Alikuwa hajaenda Yerusalemu. Akahubiri, akahubiri, lakini Paulo aliazimia kurudi Yerusalemu. Kwa nini? Kwa sababu ni watu wake. Paulo ameona watu wake wamepotea, ilibidi Paulo afanye nguvu kwenda kuhubiri Injili katika mji wa Yerusalemu. Sasa Paulo anapanga kurudi, lakini Roho Mtakatifu alikuwa anamwambia, anamshuhudia kwamba ukirudi Yerusalemu utapigwa, ukirudi Yerusalemu utafungwa, vipigo na vifungo vinakusubiri. Lakini Paulo hakuogopa. Umeona? Paulo hakuogopa, alikuwa na uchungu na watu wake, kisi watu wake wamepotea. Paulo akafanya nini? Paulo akazimu, anategemea kurudi Yerusalemu kwenda kuhubiri taifa lake ambalo limeachana na Mungu. Huyu alikuwa ni nabii, alikuwa ni mtume, tena alikuwa ni nabii. Umeona? Anapanga kurudi japokuwa Roho Mtakatifu anamshuhudia. Ukisoma utakuta manabii wengi walimtabiria Paulo kwamba ukienda Yerusalemu, hapana, ukienda Yerusalemu utafungwa. Ukienda, Roho Mtakatifu anakataa usiendi. Watu wengi walimtabiria Paulo hivyo, walimtolea unabii. Hata nabii Agabo akajifunga makamba, akaonesha kwamba Paulo mwenye hii kamba akienda Yerusalemu atafungwa. Lakini Paulo alisema hapana, mimi nitaenda Yerusalemu ili kwa sababu kuwarudisha watu wa taifa langu wamrudilie Mungu, wamjue Kristo. Bwana apewe sifa. Hiyo ni roho ya nabii. Kila nabii lazima akuwe na hiyo roho ndani yake. Hata kama watu wako wameachana na Mungu kiasi gani, lakini ukuwe na roho ya kuwarudilia.
Leo hivi katika vyumba vingi vya maombi wanatumia uchawi. Leo wababa wa vyumba wamoja ama wamama wa vyumba wanatumia nguvu za giza. Si wote, kuna wanaotumia nguvu za Mungu, kuna wanaoongozwa na Roho wa Mungu, lakini wengine wengi baadhi huwa wanatumia nguvu za giza.
Skip in 47. Reference for this long video. Sponsor, skip in 41.
Wachungaji wengi wameanguka. Wachungaji wengi wako katika usharati na uzinzi, wanalala na waumini wao.
Sponsor, skip in 35.
Wachungaji wengine wanatumia uchawi, lakini ni wachungaji. Bwana apewe sifa.
Sponsor, skip in 20.
Bwana apewe sifa.
Next button, skip in 15.
Sasa tunahitaji wale manabii ambao waliteuliwa na Mungu kuonya kanisa, kuonya taifa.
Learn more by scanning QR code. Sponsor, skip in 5.
Mungu atawatumia kuonya mataifa mengine, sawa.
Button, end in 55.
Mutakwenda huko Tanzania, Rwanda, Kongo, Burundi, Ulaya, Marekani, wapi wapi, sawa.
Kesimpta is used to treatment that gives you the power of proven results. Reduced relapses and full disability prevention.
Lakini Biblia inasema usisahau watu wa nyumbani mwako.
But it's rare you can take it at home in 1 minute once a month. Don't take if you have an allergic or life-threatening reaction to Kesimpta or have hepatitis B.
Kama Mungu alikuteua nabii, alikuteua kwa ajili ya watu wa nyumbani kwako, watu wa taifa yako na watu wa mataifa.
Your doctor should test for hepatitis B before treatment. If you have it, you come back. Serious side effects include liver infection can happen, especially if taken before or after a relapse season, and your immune system.
Hata kama utakwenda mataifa huko, lakini pia Mungu hatakosa kukurudisha katika taifa lako.
PML, a rare serious brain cancer that can or lead to severe disability, may happen.
Bwana atusaidie sana.
Tell your doctor if you have or plan to have vaccines.
Bwana apewe sifa.
Loading.
Ukisoma 23:11, neno la Mungu linasema, usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa unishuhudie hivyo hivyo na Rumi nako. Mungu ambaye alikuwa anamshuhudia Paulo kwamba ukienda Yerusalemu vifungo vinakusubiri, lakini Paulo akasema nitakwenda. Paulo alipinganaka na sauti ya Roho Mtakatifu. Paulo hakusikia Mungu. Paulo akaenda tu. Sasa Paulo alivyoenda akakutana na vifungo. Lakini Mungu tena, kwa sababu Paulo aliamua, kwa sababu alikuwa na roho ya kutaka taifa lake liokoke, limrudilie Mungu, Paulo akaenda kama kupingana hivi na sauti, lakini alienda, aliazimia kwenda. Alivyoenda, Mungu hakumwacha. Ijapokuwa manabii wengi walimtabiria kwamba asiendi, na wengine walikuwa wanambembeleza Paulo, usiendi baba, huko kuna mambo mabaya yatakupata. Manabii hao walikuwa wanamtabiria, tena manabii wa Mungu. Lakini Paulo alivyokwenda huko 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 tena Yerusalemu, tena Mungu akamtokea, Yesu akamtokea huko huko akamwambia, kwa sababu ulishuhudia jina langu Yerusalemu, usikose, usiogope kushuhudia jina langu na Rumi nako. Kumbe Mungu alipongeza kazi ambayo Paulo alikwenda kuihubiri kule Yerusalemu. Kama vile na wewe nabii, Mungu ukiweka azimio ya kusaidia taifa lako, ukiazimu kusaidia taifa lako linapotea, kanisa la Wabembe limepotea, kanisa la Wakongomani limepotea. Wewe nabii ukiazimu kulisaidia, ukiazimu kumwambia Mungu, kumsihi Mungu akupatie ujumbe wa kuonya taifa na kuonya kanisa, basi Mungu atakupongeza na wewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunarudilia pale katika kitabu cha Yeremia. Basi Yeremia alipotoa ule unabii pale, Yeremia alipoutoa ule unabii pale madhabahuni kwamba watatekwa mateka, watauawa, Mungu atawavunja, atawapeleka utumwani, mtoto wa kuhani, mtoto wa kiongozi, mtoto wa kuhani ambaye alikuwa pale katika Israeli, ambaye alikuwa ni mkuu wa makuhani, mtoto wake ambaye anaitwa Pashuri. Huyo mtoto wake Pashuri alimchukua Yeremia akampiga mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu na kumfunga. Kwa nini? Kwa sababu Yeremia ametabiri Mambo mabaya ambayo yatatokea katika Israeli. Tusome hapo. Basi 20. Basi Pashuri mwana wa Imeri kuhani, aliyekuwa msimamizi mkuu katika nyumba ya Bwana, alimsikia Yeremia alipokuwa akitabiri maneno hayo. Ndipo Pashuri akampiga Yeremia nabii, akamtia katika mkatale uliokuwa penye lango la juu la Benjamini. Bwana asifiwe. Huyo Pashuri alimpiga Yeremia kwa sababu nabii alitabiri maneno mabaya juu ya nchi ya Israeli ambayo ilikuwa imeachana na Mungu. Akampiga. Kama vile na manabii wetu wanaweza wakapata majaribu na vipigo kwa sababu ya kuliona taifa lao takatifu, ama taifa lao si takatifu, lakini kuliona taifa lao ambalo limeachana na Mungu. Ninakuja kuwahimiza manabii wote. Ninakuja kuwahimiza manabii kwamba ninaamini kwamba manabii hawaendi sehemu wasipotumwa na Mungu. Ninaamini kwamba manabii wanafanya kile ambacho Mungu anawaambia. Kama Mungu amekuzuia usiende, usiende kwa sababu amesema Bwana wa majeshi. Lakini katika maisha yako yote ya unabii, azimia kuliokoa taifa lako. Ukiangalia watumishi wote wakubwa ambao unawajua, wakina Moses Kulola, ijapokuwa walikuwa na vitu vikubwa vya Mungu, ijapokuwa walikuwa na ubiri sehemu nyingi, ulimwengu mzima uliwatazama, lakini walikuwa wanatamka neno bora ulimwengu mzima ukose neno la Mungu, lakini nchi yangu isikose kuhubiriwa habari ya Kristo, nchi yangu isikose kuokoka. Hata na wewe nabii, ijapokuwa machafuko mengi yametokea katika vyumba vya maombi, ijapokuwa uchawi mwingi umetokea katika makanisa, isikuvunje moyo kukosa kuazimia kusaidia taifa lako takatifu. Isikuvunje moyo, kwa sababu ndio kwa maana wewe ulizaliwa ni nabii, kwa sababu taifa lako limeanguka. Fanya kitu kwa ajili ya taifa lako. Ukikuwa na hilo wazo ndani ya mawazo yako, Mungu atakutumia kuonya taifa lako. Mungu atakutumia kuwaonya watu wa taifa lako walioachana na yeye. Na kama Bwana yuko kimya, hajakutuma, huo unamsihi Bwana, kwa sababu wewe ni nabii. Zungumuza na Mungu wako, zungumuza na Bwana Mungu, zungumuza na Mungu wako. Mungu, imepita miaka 2, miaka 3, miaka 4, taifa langu linaangamia, watu wa nyumbani kwangu wanakufa, uchawi umetawala makanisani, uchawi umetawala kwenye vyumba vya maombi. Mungu, nasemaje? Na mimi ni nabii. Kwa nini unanitumia katika unabii wa mataifa mengine? Kwa nini unanitumia katika unabii wa mataifa mengine? Ndiyo, sikatai, lakini taifa langu linaangamia. Bwana, unasemaje? Na Mungu atasikiliza maombi yako. Mungu ataanza kukupatia maonyo. Nenda kaonye watu fulani, nenda kwenye vyumba vya maombi, nenda katika kanisa fulani, nenda ukawaonye, nenda uwaonye wachungaji fulani, nenda uwaonye wana wa manabii, nenda uwaone umoja wa manabii, nenda uwaonye watu fulani huko, nenda uwaonye kanisa takatifu, nenda uwaonye Ukweli Ministries, nenda uwaonye watu. Mungu atakutumia wewe nabii kama ukiazimia kusaidia taifa lako kwa jina la Kristo Yesu. Mungu asituache, Mungu asitutupe. Enyi manabii, ukisoma Paulo mtumishi wa Mungu, katika nyaraka zake alisema kwamba ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote ndani ya kanisa wakaanza kutabiri, akija mtu, wakianza kuhutubu, akija mtu ambaye ni mwenye dhambi atashitakiwa na wote, wote wataweka makosa yake wazi. Umeona? Kuna wakati ambapo Ninyi manabii, kuna wakati ambapo mtajitenga na watu ambao wamejichanganya na Mungu, sawa. Hao wengine watu ambao wanaanguka, ambao wanafanya madhambi, watawafuata huko. Wakiwafuata, Mungu atakuwa anawatumia kufunua makosa yao ili wale watu watubu, waokoke. Kwa kuna wakati Mungu atawatumia kwa kujitenga na watu wabaya, na wale watu wabaya watakuwa wanawafuata, watakuwa wanapata neema na utabiri na unabii kupitia ninyi, na wao wataungama. Lakini kuna wakati mwingine kama jinsi tulivyosoma katika kitabu cha Matendo 20:23 ama 23:11, kuna wakati mwingine Mungu atatumia manabii ili kwamba wale manabii wafanye nini? Wawafate wale watu wabaya, wawafate wale watu ambao wameanguka. Kama wana wa manabii wameanguka, Mungu atatumia manabii wawafate wale manabii. Umeona? Ama wewe nabii unaweza ukawafuata kuwatolea unabii, kuwatoa, kuwapa maonyo. Wewe nabii unaweza ukawafuata katika mkusanyiko zao, makanisa yao ambayo yameanguka, wachungaji wao kama wameanguka, Mungu akakupa neno nabii, ukaenda kwenye kanisa, ukatoa unabii, ukaonya lile kanisa, ukawakemea makosa yao. Hapo ni Mungu atakuwa anakutumia. Ijapokuwa sio wote watasikia, lakini hakutakosa hata mmoja wawili ambao watakusikia. Ndio kwa maana ninakuja leo kuzungumza na manabii. Ubaya wa watu usiwafanye nini,
Downey Rinse and Refresh.
Sponsor, skip in 47. Here are adverts for this long video.
maanguko ya watu isiwakatishe tamaa ninyi enyi manabii.
Sponsor, skip in 41.
Uchawi wa watu usiwakatishe tamaa kiasi kwamba
In Canada's north,
Sponsor, skip in 31.
mkajisahau kwamba mumeteuliwa katika hilo taifa
Lilian elements of stone
Skip in 30.
lililoanguka ili kuinua hilo taifa lenu.
so pure and so real that to hold them is to touch
Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni nabii wa Tanzania, ujue kwamba Mungu amekuteua kwa ajili ya taifa lako Tanzania na mataifa mengine.
this rare commitment demands our responsibility.
Kama wewe ni nabii wa Kongo, ujue kwamba Mungu amekuteua kwa ajili ya taifa lako, sababu taifa lako limeshaanguka, taifa lako limeachana na Mungu, ndio kwa maana Mungu akakuweka wewe kuwa nabii.
All you
Sponsor, skip in 5.
Sasa kuna mambo ambayo taifa linafanya kwa sababu limeachana na Mungu.
Button, end in 21.
Kwa sababu limeachana na Mungu, wakawa wanafanya mabaya, wakawa wanaingiza uchawi kanisani, wakawa wanaingiza uchawi katika vyumba vya maombi, lakini visikuzimisha wewe nabii.
Loading.
Kwa sababu kama wanafanya hayo yote mambo, wanamkosea Mungu. Hawakukosei wewe, wanamkosea Mungu. Lakini Mungu anajivunia, nina nabii wangu. Muombe Mungu neno ya kuwaonya hao watu. Muombe Mungu neno ya kuwakemea hao watu. Tumia maandiko, neno la Mungu kuwakemea hao watu kuliko kuwaacha. Kama manabii wote wanawatupilia taifa lao, kama manabii wote wanawatupilia taifa lao, nani atawaonya? Na wakati Agano la Kale tuliona taifa lilikuwa linaachana na Mungu, lakini watumishi manabii wa Mungu ambao wameteuliwa na Mungu, Mungu alikuwa anawateua ili kwamba kuweza kulionya taifa. Japokuwa manabii walikuwa wanajitenga nao, lakini Mungu alikuwa anawaleta ndani ya taifa, wanalionya taifa, wanaonya taifa, kisha tena wanarudi. Bwana asifiwe sana. Na baada ya yule mtoto wa kuhani kumfunga Yeremia, baada ya yule mtoto wa kuhani kumpiga Yeremia na kumfunga, kuna maneno ambayo Mungu aliyatoa ya unabii. Ukisoma 20 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, na wewe Pashuri na watu wote wanaokaa katika nyumba yako mtakwenda utumwani, nawe utafika Babeli, na huko utakufa, na huko utazikwa, wewe na rafiki zako wote uliowatabiria maneno ya uongo. Kumbe yule Pashuri ambaye alimpiga Yeremia, ambaye alimfunga Yeremia, kumbe naye alikuwa ni nabii, kumbe nabii wa uongo, alikuwa anatabiria wale watu. Ni mtoto wa kuhani, alikuwa ni mtoto wa kuhani, lakini kumbe alikuwa ni nabii wa uongo, anatabiria Israeli mambo ya uongo. Sasa baada ya kumpiga Yeremia na kumfunga, Mungu akatoa unabii ndani ya kinywa cha Yeremia, akamwambia kwamba kwa sababu Pashuri umefanya hivi, umempiga mtumishi wangu, basi Israeli watakwenda utumwani. Babeli, Babiloni, watu wa Babeli watakuja kuteka nchi ya Israeli, na ninyi wote mtapelekwa utumwani. Na mtakapopelekwa utumwani huko Pashuri utauawa, na marafiki zako watauawa, na nyumba ya Israeli mtauawa. Tena Mungu akaongeza kusema kwamba tena asema Bwana wa majeshi, mtakapo, kwa sababu mumefanya mambo mabaya, kwa sababu mumeabudu miungu na kuniacha mimi Mungu na kutoa kafara, Israeli hii, Yerusalemu huu mji utapigwa, ha? Nchi ya Israeli itapigwa. Kwa hiyo kusibaki mtu hapa Israeli hapa, asema Bwana wa majeshi, kusibaki mtu hapa. Yule ambaye atasema mimi sitakwenda utumwani, nitabaki hapa, Mungu atamuua. Yule ambaye atakataa aseme sitakwenda utumwani, sitakwenda kwenye slaves, mimi Mungu nitatumia hao watu wa Babeli wamuue. Simuona ni laana hii. Na mkitoka kwenda utumwani, mtakwenda kutumikishwa kama maslaves. Kwa hiyo ukibaki utakufa, ukienda utatumikishwa. Hasira ya Mungu iliwaka kwa sababu walipiga nabii wake. Kwa hiyo Mungu waga anatumia manabii wake kulionya taifa lililoanguka. Kama taifa letu la Wabembe limeanguka, Mungu anatumia manabii kuwaonya taifa lirudi. Manabii wetu ambao mmeteuliwa na Mungu, manabii ambao ni Wakongomani, manabii ambao ni Wabembe, msiache taifa lenu. Ninajua kwamba muachi, lakini msisahau taifa lenu. Kama Mungu hajawapatia neno la kulionya taifa, mtafuteni Mungu, muombeni Mungu, kwa sababu mmeona machafuko mengi. Machafuko mengi yanaendelea katika taifa letu. Machafuko yanaendelea katika vyumba vya maombi. Uchawi umezidi hata makanisani. Wachungaji wamezidi. Si wote wachungaji, kuna wachungaji watumishi wa Mungu, lakini nasema wale ambao wameachana na Mungu. Jaribu kumuomba Mungu neno ili kwamba aweze kukupa neno wewe nabii kulionya taifa, hata kama Mungu hajakutuma. Bwana atusaidie sana. Bwana apewe sifa na Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.